Nihakikishie Wakenya, nihakikishie wenye bunge na nihakikishie kila mmoja ule mtu kwa hii Kenya ambaye ataweza kufanya hii kitu anaweza kuja, kama ni mkono tupatane, kama ni akili tupatane, tuko pamoja. Na mimi wacha niwaambie, nilizungumza hapa juzi na nikawaambia mimi si mtu wa kurudi nyuma, na kama mtarudi nyuma, wacha niende peke yangu. Mimi nawaeleza, nilianza hii movement ya Enough is Enough katika mwezi wa Mei kabla ya maandamano ya Gen Z na Millennium. And I want to tell you, whatever came into my mind, nilisema hata kama nitakuwa peke yangu, I am going to bring equity in this country. I'm going to bring corruption in this country to zero tolerance. I am going to make sure mtu mwenye ana kazi, we are going to bring a system, software system. Wewe itaja unajua nani? Jina yako inaraniwa through the computer system. Ukichaguliwa na computer kazi unapata. Hii mambo unajua nani, umetoka wapi, wewe ni wa nani, kabila gani? Hiyo mambo tumalize kwanza kabla sijaanza. President, nataka nifanye press up zangu mzuri hapa tu na nieleze hata saa hii mtu akitaka kujaribu, I'm going to give them 10,000 mtu akifanya. Tuko pamoja? Nataka nihakikishie Wakenya hata nguvu ya mkono niko na nguvu ya akili niko na nataka msikize vizuri. Hakuna mwanasiasa katika hii Kenya ambaye ashaionekana kama huyu mnaangalia hapa Patrick Osoi. Tuko pamoja? Tutaanguka nao mpaka waisikie. Wacha nianze ndio nikuchukue mic. Nyinyi wenye hamtaona mtaangalia kwenye. Jamani, niulize.
Watu warudi nyuma, watu warudi nyuma.
Hata nguvu ya mkono watanishinda?
Watu warudi nyuma.
Sasa nguvu ya akili watanishinda? Nataka msikie yale mambo yamezungumziwa hapa. Kwanza, our constitution ina allow mtu yeyote Mkenya kwenda hospitali na usilipe chochote. Kwa hivyo nikisikia mtoto wa Okanga ako hospitali, Okanga anahangaika kutafuta pesa kulipa hospitali, ni mambo ya huzuni katika nchi ya Kenya, Wakenya kutopata basic needs kama healthy services in this country. Tuko pamoja? Na kitu cha pili, wale watu ambao wameniambia ni talent hapa ni waimbaji. Saa hii mtu angekuwa alitoa wimbo kitambo, usingoje nikuje nikupe pesa. Fanya kazi, tuko pamoja. Ungekuwa ulitoa wimbo juzi, unaambia Mr. President, niko na wimbo yako ndio hii. Mambo ni kama haya, tufanye hii. Na nataka tuzungumze kidogo. Leo ni siku ya kuzungumza. Wasichana wetu mpo? Wanamke mpo? Gen Z mpo? Millennial mpo? Wanaume, wacha niwaambie, kama kuna watu wanajua kutumika vibaya ni kusema nini, ni wasichana wetu. Wakati mtu anakupa pesa kama msichana na mtu akutumie, mnasikia namna gani? Ni very demeaning aspect, demeanor ambayo inafanya mtu asikie vibaya sana. Mwanasiasa yoyote katika nchi la Kenya, mahali popote ambaye mtaona akipeana pesa kama si kusupport social economic activities, mumtembelee vizuri. Hao ni wakora na wahuni. Tuko pamoja? Wale viongozi ambao tunataka sasa hivi ni watu wana support social economic activities. Kwa sasa hata sijaanza siasa, that's why nilisema mambo ya chama, hata sikwambii mimi ni chama gani. Kwa sababu mambo ya chama si mambo ya chama, ni mambo ya kubadilisha maisha ya nani? Na jamani, niulize tafadhali, mimi niko Patrick Osoi na wananchi wa Kenya kwa leo, nani ako na nguvu? Nani ako na nguvu? Nani ako na nguvu?
Hapo tumeelewana? Na nataka nieleze Wakenya na wanabunge, niko na mipango ambayo nimesema I'm going to make sure 50 million Kenyans I'm going to fund the campaign of 2027, kwa sababu hatutaki mwanasiasa yeyote kukuja kutumia pesa zake ndio kuja baadaye kutuibia na kututumia vibaya, and we cannot call them for accountability kwa sababu walitumia pesa zao. Do you know to become a Kenyan president you need 2 billion plus Kenya shillings? 2 billion. So niulize jameni, Patrick Osoi akitumia 2 billion na in the 5 years mshahara wa president haiwezi fika 150 million, mna expect afanye namna gani? Tuongee ukweli. Ana expect kufanya nini? Mna expect afanye nini? Kwa hivyo, kwa sababu tunataka wizi na corruption iishe hii Kenya, tunataka Mkenya mmoja kwa mmoja, 50 million Kenyans in the whole world to participate in 2027 election even with their own monies. Tuko pamoja? Mimi ninajua ni jambo haijaifanyika katika Kenya, lakini mimi Patrick Osoi nimeprepare a very good software. Now we are going to show the government of the day what accountability is. If Kenyans are going to gang up together to fund the campaign ya kutoka MCA kufika president, we are going to show them what accountability means and transparency means in this country. Na kabla sijaenda sana, mimi nimekuwa katika security forces in this country. I want to speak to my fellow colleagues in security forces. Na naomba tafadhali, kwa siku nyingi tumetumika kama askari. Kwa siku mingi tumetumika kusimama katikati ya wananchi na uongozi mbaya katika hii country. It is time for our security forces. Mimi nikiwa mmoja ambaye nilikuwa katika security forces, usimame kusema mimi ninashika doria, lakini nashika doria kulingana na katiba ku protect the Kenyan people. If they want to demonstrate, it is their constitutional right. Waandamane mpaka wakati ile kitu wanataka. Tuko pamoja? Na mimi nimeeleza tafadhali, na wanisikize kwa makini. Mimi si mtu wa kurudi nyuma na si mtu unaweza tishia, na ukitaka kunitishia kuja one on one.
Anguka naye.
Tuko pamoja? Na ninataka tuseme kitu moja.
Anguka naye.
Uongozi mbaya, nikisema uongozi mbaya unasema anguka nayo. Tuko pamoja? Uongozi mbaya, Viongozi wabaya, Ukatili,
Anguka nayo. Anguka nayo. Anguka nayo.
Corruption, Nepotism, Impunity.
Anguka nayo. Anguka nayo. Anguka nayo.
Tuko pamoja? Mimi nataka nihakikishie watu wa Jacaranda bunge na mbunge mzima Kenya na Wakenya wote kutoka jamii yoyote, nihakikishie generation zote, iwe millennial iwe Gen Z, mimi ambaye ni president wa sita, na nilisema kitu moja juzi, unless Yesu mwenyewe akuje kabla ya 2026, hii ndio kitu pekee yake itafanya Patrick Osoi asiwe kwenye debe na asishinde uchaguzi wa 2027. Ndiye ninyorosha hawa jamaa.
Nyorosha.
Wacha niwaambie ukweli. Kwa hii simu yangu niko na namba ya kila mtu. Ningeweza kushikwa mkono na Mheshimiwa Raila Odinga, ningeweza kushikwa mkono na Mudavadi, ningeweza kupigwa mkono na kina watu kama Wetangula, ningeshikwa mkono na viongozi wote katika nchi. Lakini niwaeleza, sikiza, mimi ninataka kuwa sura mpya katika Kenya. Mkitaka kuniunga mkono mtaniunga mkono, lakini sisitaki mnishike mkono.
Anguka nayo.
Kama ni kunisupport, munisupport, lakini mambo ya kushika mkono alafu ni mikono yangu imefungwa, siwezi fanyia Wakenya kazi. I'm not going to do that.
We not tolerate.
Na Wakenya mkitaka kunichagua ni sawa, mkiona si sawa ni sawa. Na nimesema kama sitoshi msinichague. Kama ninatosha, nimewambia nitanyorosha mambo, mambo itanyoroka. Na mimi wacha niseme, hakuna pesa kiwango chochote, yani iwe dola iwe Kenya shillings, ambayo inaweza lipa huyo mtu unaona hapa Patrick Osoi niweze kubadilisha nia ya kubadilisha Kenya. Jambo la kwanza, tukiingia katika uongozi, ninataka wananchi waniambie, mnataka tufanyie watu wa corruption nini? Mkisema tunyonge, tunanyonga. Tuko pamoja? Ninataka niingie katika uongozi, Mnataka kudeal na mambo ya corruption namna gani? Munieleze. Okay, tunaweka. Na kama ni referendum, we are going to make sure whatever clauses ziko katika constitution yetu ambazo zililetwa na wakoloni hapa, tutaziondoa. Wacha kidogo, leo sikuja siasa, nilikuja tuzungumze. Maanake hata sauti yangu imepotea. Nilikuwa na viongozi jana ambao ni viongozi wa the National MCAs Caucus in Sagana, 2 days. Tukakuwa na mazungumzo, manake wale viongozi wamekuwa na mafikra ya siasa za kitambo. Siasa za sasa hivi, siasa zimekengeuka. Usiambie mtu mimi ni kabila fulani, mimi natoka chama fulani.
Kabisa.
Chama ni yako. Kama ni kabila, kabila ni lako.
Kabisa.
Tuko pamoja? So ninataka tufanye hivi kama Wakenya. Badilisha nia yenu kabisa. Chagua kiongozi kwa sababu unaona kiongozi anatosha. Na huyo kiongozi hana ukatili yote. Na wacha niwaambie, mimi si mtu wa kipindi. Okanga, nimesikia vibaya sana kusikia watu wanafanya vipindi. Na nataka hivi, mkiona mheshimiwa yote katika nchi ya Kenya anafanya vipindi, nyorosha yeye. That is what I want to say. We cannot have viongozi leaders ambao wana violate chapter article 6 of our constitution ambao ni ya mambo ya leadership and integrity.
Asalimie.
Hakuna mtu anatosha kuja kukupea pesa kama support project ambayo mnafanya, huyo ni mwizi na ni mgaragai. Jana niliuliza kiongozi mmoja, nikamuuliza, umekuwa mbunge miaka 3 and 3 consecutive terms, nataka unieleze leo kuna project yoyote uliacha pale ambayo inakuunganisha wewe na wale wananchi? Waliniambia hakuna. Anakuwa kama mjane kwa sababu hakujihusisha na watu, akafanya kitu inaitwa social economic. Social economic tunasema namna gani? Kuna kijana ameongea hapo, economist. Inamaanisha yani mko na pesa, mnakuja kwangu kama president, mnaniambia president, kwanza naona unakaa mbali. Chukua hiyo pesa. Tuko na pesa kwa sababu tumeungana pamoja. Na hii mbunge, wacha niseme president, kama mtu ana membership na mtu akuwe na kitambulisho na akuwe na kura, hatuongei. Mimi Kenya, wacha niwaambie, mtanisamehe, lakini nitafanya kama Brazil. Mtu yeyote ambaye ana kitambulisho na ukatae kupiga kura, it will be an offense, kwa sababu unataka kwenda kuandamana na hukupiga kura. Sijui kama tunaelewana.
Mzigo.
Tutaifanya ikuwe lazima, kwa sababu tukiandamana tunaandamana tukijua tulikupigia kura. Tuko pamoja. Na kitu ya pili, mimi nikiwekwa na Wakenya kwenye kiti, Wakenya watakuwa na haki ya kuniuliza maswali, watakuwa na haki ya kuniuliza Mr. President, what are you doing? Wako na haki ya kuniambia ondoka kwenye kiti, kwa sababu ni wao waliniweka kwa pesa zao, kwa mafikira zao, kwa hoja zao. Na sitaki kudanganya Wakenya. Mkitaka wale watu ambao watakuja kuwapea pesa, ama mimi mkitaka niwapee pesa, nitawapea pesa, lakini nia yangu ni kuwatumia. I don't want to do those politics. Mimi hata afadhali nisipigwe kura, nimesema I am not going to do the politics ya kufanya Wakenya wakuwe maskini na kuja na kupea 10,000 leo, kesho hauna. Kama kuna mtu ambaye ako serious and is a leader in this country, kama uko na pesa zao, can we have people in groups of 15, 20, 15 people? You have a group na muko na idea, muko na agenda, muko na business idea ambao unaambia kiongozi ukitupa half a million leo,
Tutanunua mkokoteni.
by next 3-4 months tutakurudishia hiyo pesa na tukupe interest. Hiyo ndio mazungumzo ya ukweli. Ingine ya kusema President Jakom nikuja nikupe pesa na tusauliane, hiyo ni uongo. Mimi nataka mahali Jakom ni hao wanabunge, kila kuna wabunge wako in groups of 15, wako na ideas, artists, watu ambao wako na talent, wameshikana pamoja, wananiambia Mr. President, if only we can get half a million in the next 6 months we are going to make 3-4 million. Hiyo ndio mazungumzo ya ukweli. Mazungumzo mengine ya kukwambia nitakupa pesa alafu niende nirudi nikuulize, kwani nani huyu ako na pesa ya kupeana? Tuseme ukweli. Nani huyu ako na pesa tu ya kupeana tu? Mtu atumie bilioni 2 akuwe president kwa sababu akuwe president tu. Mnafikiria kweli mtu anaweza kupea pesa ndiye akuwe president? Nia yake ni kuiba.
Kweli.
Na nimesema tukiwa na wadi 5 hapa president, tunataka 2027 it will not be about elections, itakuwa exchange program. Tumejipanga, tuko pamoja. Wadi ambazo nimesikia hapo 5, lazima tujue MCA ni nani na nani akuwa anatoka hapa Jacaranda. Hivyo ndio mambo nataka. Na kitu cha pili, Sisi tukiweka kwenye kiti, manake hatutaki utumie pesa zako katika siasa zako, ndio usikuje kutuambia nitumia pesa zangu kukua MCA. We don't want that nonsense. Tuko pamoja? Tutakuweka kwenye kiti. Ukileta kazi mingi, tunakuambia tafadhali ona mlango. Na ukiingia kwenye kiti, kwa sababu sisi ndio tumekuweka. Tuko pamoja? Lazima urudishe mkono kwa wale walikuweka, ndio tuweze kushare what we have. The Patrick Osoi you are seeing today is the new face of this country, is the face of bringing this country to zero tolerance to corruption. That's what I want to tell Kenyans. And then two, I want to make sure kuna kitu inaitwa nepotism ambayo ninataka nieleze. Nepotism inamaanisha wewe kuwa pale ukienda kuomba kazi, utaulizwa maswali kama wewe ni nani, unatoka wapi, wewe ni kabila gani. Ndio tuweze kuwa na good even procurement system. Ninataka ma software engineers ambao wako katika hii country. I want you guys to begin to sit down, to begin to develop softwares ambazo zinaweza kutusaidia katika procurement. Isikuwe wewe Jacom ukiwa na kampuni yako hauwezi fanya tendering kwa sababu haujui mtu yote katika county. Tunataka kama ni technology ikuwe ndio inafanya procurement processes. Kampuni yako kama inatosha kusupply, unapewa contract. Mambo ya masomo, hatuwezi kubali. Kuna around 650 billion ambao pia zinapeangwa ati zinaitwa ati developing sijui what education ambazo zinapeangwa katika around February. Pesa zinapewa na bunge. Kazi ya mwanabunge nauliza ni kupewa bursaries na kuja kupewa bursaries ama ni kuenda kurepresent bungeni? Kazi ya mwanabunge ni kufanya nini? Kukuja kupeana bursaries?
Hakuna.
Kazi ya women rep ni kuja kupeana bursaries? Kazi ya gavana ni kuja kupeana bursaries? Kama ni mambo ya masomo na kusupport masomo, tunataka hizo pesa zikuwe channel katika masomo, ndio watoto wetu wapate masomo bure. Kwa hivyo nikizungumza, kama uko hapa Jacaranda, hatutaki joy riders. Kuwa kwenye kikundi, you must be 15. Na mimi sitaongea na mtu binafsi, kwa sababu kuongea na watu binafsi ndio imeleta kazi mingi katika hii Kenya. Tuko pamoja? Nataka nizungumze vikundi, nataka tuzungumze tuko na pesa ngapi. And me, see, listen to me. I'm calling all Kenyans in this world, globally, mahali popote wako, 50 million plus Kenyans. We are going to have an account. Wacha sikiza, mnisikize vizuri. Hii account to be funded by Kenyans in all the world. Nyinyi kama wewe ni Mkenya na uko na project ambayo inaweza leta pesa, the Kenyans are going to fund it na pesa zinarudi kwa Wakenya tena. Wewe kama unataka kusimama kiti fulani, Wakenya watatumia the same monies through what we are planning. That ukiwekwa katika kiti, umewekwa na Wakenya, ukileta nyef nyef, unafanya namna gani? Ondoka, enda nyumbani. Hiyo mambo iko sawa? Hiyo mambo iko sawa? Hiyo mambo iko sawa? Hiyo mambo iko sawa? Nataka watu wachukue vitambulisho. Nataka watu wachukue kura. Nataka watu wakuwe kwenye vikundi. Those ambao wamezungumza hapo, football, we want to be in the forefront. Kuna kitu moja nilitoa juzi na nilisupport, nilikuwa Vihiga juzi nikasupport another football team. We want to develop our talent. Watu wanakula kwa talent pesa. Unapata mtu ako na talent ambaye inaleta billions of money, lakini kwa sababu hana namna, hana support system yoyote, haendi mahali popote. Na mimi sitaki kuzungumza na mtu ambaye, na niulize jameni, tuseme nimewapa pesa leo, mtanipa nini saa hii? Tuseme ukweli sasa. Nimeamua nimewapea pesa kila mtu, mtanipea nini saa hii?
Hakuna.
Tuseme ukweli tafadhali. Niulize Wakenya, mnataka kutumika kama mtu ambaye anakupa pesa alafu anakurepa, anakufanyia vibaya? Tuongee ukweli. Tunataka mikakati na mipango, watu wakae kwenye vikundi ambazo zitakuwa na social economic development, watu wakuwa na pesa kwa mfuko na wameshikana pamoja. Guess what happens to politicians or politics? The political world becomes a determinant. You become a determinant of political decision when you have money in your pocket and when you are talking, you're talking one language. Na kama kuna mtu ashaipewa pesa hapa na kiongozi yoyote, kuja unione, tutarudisha hiyo pesa ndio ufanye kazi ukiwa huru. Kama Osoi ni mbaya, unakuja hapo unatandika yeye. Kama Raila Odinga mbaya, unakuja unatandika yeye. Kama Ruto ni mbaya, unatandika yeye. Mudavadi ni mbaya, unatandika yeye. Wetangula ni mbaya, mnatandika wao.
Hauwezi kuwa huru kama mtu amekupa pesa yake. Hamwezi ita kiongozi yote for accountability kama alitumia pesa zake. Atakuuliza, bwana, mimi nilitumia pesa, unataka nifanye namna gani? Hiyo upuzi ndio tunataka tumalize katika hii Kenya na ya nje ya Kenya. Leo ilikuwa siku ya mazungumzo na nataka tuzungumze ukweli kabisa, tufunguane roho na mnijibu. Sasa nimeuliza swali hapa, tuseme nimwapea mtu kila hata 100,000 kila mtu, mtanipa nini? Songa songa, utanipa nini? Support nini na usi wakati wa election? Nataka tuzungumze ukweli. Mtu amekupa pesa sasa hivi, utampa nini? So kile ninapotaka kuzungumza ni hivi, vikundi na watu wa Jacaranda, watu washikane. Ninataka kusikia watu wakisema tuko na idea fulani na hii idea inataka kufanya kazi. Mimi ni Patrick Osoi, mimi ni kijana mdogo kama yoyote ule katika hii nchi la Kenya. Leo former president ukikuja uniambie kuna project fulani, unaniambia Patrick, tutaweka hii pesa, tuweka 3 million in this project. In the next 6 months tunapata 6 billion. Wewe utapata 40%, mimi nitapata 6%. That is what is called equity. Hiyo ndio kitu inaitwa nini? Equity. Lakini mimi nikuja niwapea pesa na niwasahau, ati nimeenda huko nimewapea pesa muendelee kivyangu. That is not equity. Mtakuwa mnaniumiza mimi. Sijui kama mnaelewa hiyo kitu. Lazima tukuwe na equity katika country ya Kenya. Na nimesema hivi tena, Wakenya mahali popote huko, we are going in the next one month or two, we are launching a platform ambayo you can contribute your 1 shilling, 10 shillings, ambayo itakuwa ya kusupport project na my ideas katika Wakenya wengine wetu. Are we together? Tuko Wakenya wangapi? 50 million. Sawa sawa. Hebu imagine 50 million Kenyans, kila mtu atoe shilingi 10 10. We are at 500 million. Wakijaribu waweke 100, we are already at a billion. So naniuliza tafadhali, unajua watu wameiba pesa mpaka unaona kama billion ni pesa kidogo. If you want 1 billion, if you spend 100,000 every day, you'll spend for 27 years. 1 billion. If you save 1 million kila mwezi, utasave for 84 years ndio uweze kufikisha 1 billion. Unajua watu wameiba pesa kwa hii country mpaka unafikiria 1 billion ni pesa kidogo. Ni pesa mingi sana. Na wacha niwaambie, sisi tukiwa hivyo tukuwe na gunia hapa. Hii gunia kila mtu aende achote maji tujaze hiyo gunia. Hiyo gunia itajaa. Hiyo gunia itajaa. Hiyo gunia itajaa. Ndiyo maana ninasema uongozi wote ambao umekuwa katika Kenya from 1963 to date, tutapanguza yote.
Anguka nao.
Tutaanguka, tutaanguka, tutaanguka. Mtu yoyote ambaye ako na virus ya selfish politics in this country, ubinafsi, hawezi saidia watu, hawezi simama na watu waweze kujimudu, tunaanguka nao life life. Na mimi hata nikiwa nikiserve katika kwenye jeshi, wakubwa wangu wanaweza pigwa simu na waulizwe Patrick Osoi ni mtu namna gani, wataelezwa si mtu wa kurudi nyuma. My friend, hata kama bunduki imeniangalia, kile kitu ninasema hiyo ndio kitu nitasimama nayo. Kitu cha pili, wakati nilikuwa nafanya, kwa sababu kuna watu wako hapo ni askari, mimi nimefanya pia katika idara ya National Intelligence Service katika hii country. Kwa hivyo hakuna kitu mtu ananiambia ama kunitishia ama kuniambia wewe hujui vile serikali inaendeshwa. Sisi ndio tunafunza hao wabunge hata kuendesha serikali. Tunaelewana? Kwa hivyo tumejipanga hata kama niko na miaka 35.
Anguka nao.
Anguka nao.
Nao.
Na Tuesday, Gen Zs, millennials, kama mmeamua kwa kwenda, kama mmeamua ni kwenda. Mimi nimeongea na askari kwenye cameras leo na nimeambia askari wenzangu tuko na jukumu la kuprotect our own citizens. We cannot protect goons, culprits and thieves while our citizens are suffering in this country. Ule mtu anapaswa kupigwa risasi, nauliza ni mwananchi ama ni ule mtu anaibia wananchi? Ni mwizi anapaswa kupigwa risasi ama ni mwenye maana anataka haki?
Ni Zakayo.
Lakini niko na swali moja. Ukiangalia hivi elections zikifanyika leo, nani mko sure atarudi kwa kiti?
Ruto, Ruto.
Nani?
Ruto hatarudi.
Ni nani?
Ruto.
Mimi nimesema. Ni nani?
Sisi. Ruto hatarudi.
Na wacha niseme kitu cha mwisho ambao ni wasomi. I want to say this. A country is never changed by anarchy movement. I have been a soldier in this country. If you want to win a war, you must be in a formation and structure. When you are in a formation or structure, you minimize the casualties. Na siku moja ninataka kutengeneza small state house, by the way. Hivi karibuni tutakuwa na state house, watu wanakuja state house ambayo tutatengeneza hii because 2027 nimeeleza ni kubadilishana. Tunawaambia tafadhali, mumefanya kazi nzuri, mbaya nyinyi endeni nyumba. Tuko pamoja? Tuko pamoja? So tafadhali wacha nimalizie hapo. Leo sikutaka kuongea sana, lakini napenda wanajakaranda. Na ni kwa sababu gani najua wanajakaranda mnanipenda? Unajua kwa nini mnanipenda? Manake sirudi nyuma. Na mnapenda ukweli.
Ukweli.
Mnapenda ukweli.
Ukweli.
Mimi nilienda Nyanza nikaambia watu wa Nyanza, mkinidunga mtoe DNA yangu, mtapata mniko na DNA yenu, kwa sababu mimi ni mtu wa ukweli, mtu wa kuweka wazi na mtu wa kufanya kazi vile inavyotakikana, na sirudi nyuma.
Mbele mbele. Shauri yako sasa utaanguka na watu.
Iwe ni vita ya mkono, iwe ni vita ya bunduki, iwe ni vita ya akili, zote niko na niko sawa.
Gonga wote.
Na mimi ni Gen Z, nimesema hivyo.
Umemaliza kila kitu.
Si nimemaliza? Si nimemaliza?
Umemaliza.
Nimemaliza.
Umemaliza.
Kwa hivyo kitu ambacho tunauliza our president Dr. William Ruto kwa heshima, kama kabisa watu wamekusukuma kwa ukuta. One, niliwapea solution juzi kwa katika K24. One, reconstitute the IEBC as soon as now, kwa sababu tunataka kwanza tufurushe wale wabunge walipiga yes. Tukishawapiga nje tunaingiza wengine, alafu sawa kwenye bunge tuko na control ya kusema vote of no confidence. Kama ni Ruto tunatuma nyumba,
Tunang'othana na yeye.
lakini asipo reconstitute, nilimweleza juzi, mambo itakuwa mbaya na si mzuri for this country. It is not good for business people in this country. It is good, it's not even good for our own self in this country. Na askari tafadhali, askari marafiki zangu, askari my own colleagues, wanajeshi my own colleagues, tafadhali wacheni, tafadhali. Mkubwa yoyote akikutuma kwenda kuabduct mtu ama kumuua, tafadhali na kuomba, huyo ni mtu anapigania haki yake na haki yako.
Kabisa.
It is time for this country, our security forces to stand firm. Wacha kama ni mbaya ni mbaya.
Ni mbaya.
Mimi nataka niseme hivi na siogopi kusema. Nilikuwa kwenye jeshi. Hata nilifungwa na military police kwa kusimamia ukweli. Tunaelewana? Na nikatolewa na mambo ikabadilishwa kwenye jeshi. Mimi ndio nifanya kwenye jeshi watu waanze kuandika statement. Imagine askari alikuwa anashikwa tu, akipelekwa kwenye kule DOD anakuwa charged na askari hakuwa na makosa. Mimi nikasimama nikasema haitakuwa hivi. Hata sisi tunapaswa kuwa na sauti. We need to write a statement. Tuelezane ni nini ilifanyika. Na askari nataka niwaeleze tena, ndio mimi nipate kazi katika National Intelligence Service. Sikujua mtu yoyote, sikuita mtu yoyote, sikupiga simu kwa mtu yoyote. Walinitafuta kwa sababu mimi wanajua kazi ikitaka kung'alishwa lazima mimi nang'alisha kazi. Kwa hivyo wewe ukisikiza mkubwa wako amekwambia yes sir, yes sir, and then you are doing unlawful command, ni makosa. So askari wetu, wanajeshi wetu, stop following unlawful command in this country. Know your constitution right, know your rights as askari. Ndio mtu asikumanipulate.
Wewe ndio mheshimiwa.
Tuko pamoja? Nyinyi mkisimama mambo ya maandamano na mimi nasimama pande ya askari, naambia askari tafadhali, wacha tuende namna hii. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Wewe ndio president. Wewe ndio president.
President William Ruto, you need to humble down and calm down. That is what I'm telling you. You need to calm.